Watu wanapoingia na kuogelea baharini watakiwa waanze na dua nyingi. Unajua kuna sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliingia kwenye maji, alipozama akaibukia sehemu nyingine na kaibuka ni mwanamke.
Ah, ah. Yaani alizama tu ile.
Kaingia bwi, kuinuka hivi yuko sehemu nyingine na ana matiti. Sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
na akaolewa, akabwa miti na akazaa.
Bahari hiyo.
Siku akaenda tena kufua baharini, kuzama, akaibukia duniani dume.
Ah.
Kisa kipo hiki, watu waingie tu ndani wataona hivi vitu, wasome some juu juu.
Eh.
Hata Mtume alipoulizwa, Mtume, hivi katika tendo ni mwanaume au mwanamke, nani anayepata raha zaidi? Akawa anamwangalia yule sahaba, kamwangalia akamwambia, fulani jibu. Yule bwana ndo akajibu, Mtume, mwanamke ndo anayepata raha zaidi.
Raha.
Mara ya kwanza, mara ya pili, watu wakaona hapana bwana.
Mm.
Wakamfuata,
Kipindi hicho tayari sasa ni mwanaume.
yupo huku sasa.
Okay.
Bwana we vipi? Wewe umejuaje kama mwanamke anapata raha zaidi?
Mm.
Yule bwana anajibu,